Kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, ndugu yetu Chandi, ambaye naamini yeye hayuko nyuma ya haya yanayofanywa na kina Waitara na wenzake, kwa kushirikiana na RC wafikishe maombi ya wananchi wale. Kuna baadhi yao wameniambia kwa sababu kuna ufinyu wa ardhi na kule sasa tena inaonekana hawezi kuongezewa ardhi, serikali kama ilivyofanya kwa wananchi wa Ngorongoro, serikali kupitia wizara hiyo yenye nani au ya ardhi ndio wanajua GN ya mwaka 1968 namba 235 ilikuwa inasema nini. Kwa hichi walichokifanya ndicho sahihi. Wananchi wanacholilia wao wanasema mwaka 2013 kuna wataalamu walienda wakawaonyesha. Utaona kuna alama zile Waitara anaonyesha kwamba unaona walikuja wakachora hapa, lakini sasa hii GN wanadai imeingia tena kwenye maeneo yao. Wale wataalamu wa 2013 walipotoka, ni kama walijiongoza vibaya, walitafsiri vibaya GN. Kwa hiyo walifanya makosa. Sasa hao waliokuja wanasahihisha yale makosa ya wale waliofanya kama binadamu. Kiuhalisia hata hiyo GN wanaoisema kina Waitara 238 wanapotosha. GN halisi inayofanya kazi pale ni namba 235 ya mwaka 1968.
Ana kingine mkuu wa.
Mpaka hivi tunavyozungumza hakuna faida yoyote ambayo halmashauri yetu ya Tarime DC inayapata kutokana na hifadhi. Na kimekuwa kilio cha muda mrefu. Wanasema kuna hifadhi, tunasema kuna hifadhi, hifadhi iko kwetu. Ukianzia Kibaso kule mpaka kwenda huko Nyanungu, hifadhi iko Tarime. Lakini mbona hatunufaiki na hifadhi? Hajui kwamba sheria ya ardhi, kifungu cha 4 cha sheria ya ardhi ya mwaka 1999 imempa mamlaka Mheshimiwa Rais, kwa sababu rais ndiye custodian wa ardhi yote ya Tanzania kwa niaba ya wananchi. Kwa hivyo badala ya kutumia mabavu anatakiwa kupita njia sahihi. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ana dhamana ya ardhi, anaweza kuamua vinginevyo kwa maslahi mapana ya wananchi. Na nayasema haya kama mwananchi wa kawaida, lakini kwa sababu pia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 1977 ibara ya 18 imenipa uhuru wa kutoa maoni, ile wanasema freedom of expression or opinion. Kwa hiyo natoa maoni yangu na namshauri huyu Bwana Waitara aweze kubadilika, aenende sawasawa na wabunge wengine wa Chama cha Mapinduzi. Huyo Waitara anajaribu kusahau tu. Wakati fulani mwaka jana au mwaka juzi, kuna nyumba zilibomolewa za barabara kupisha ujenzi wa barabara ya Tarime mpaka Serengeti. Kuna miji, kwa mfano mimi kuna mji wa babu yangu huko pale Kemakolele. Ule mji umeanza kujengwa mwaka 1948 na kukamilika miaka ya 50. Lakini umebomolewa. Nilipojaribu kumtafuta wakati ule yeye akiwa naibu waziri wa ujenzi kwamba bwana, mbona huu mji umejengwa mapema zamani lakini unabomolewa bila kupata fidia? Aliniambia wewe ni mpinga maendeleo na mtake msitake tutabomoa. Lakini kwa sababu tuliletewa barua ambayo inaonyesha TANROADS walisite kifungu cha sheria cha mwaka 1938 kinachoonyesha kwamba sisi tuko ndani ya hifadhi ya barabara, tulikubali na nyumba zile zikabomolewa. Sasa kama wakati ule akiwa naibu waziri aliweza kuambia wananchi ukweli na akatuambia na sisi tukaelewa, tukapisha ule mradi na tukakubali kubomolewa, kwa nini sasa asiwaambie ukweli wananchi wa Nyanungu ambao wanahamasisha vurugu pale? Kwa sababu wakati ule alikuwa naibu waziri ana V8 na anapata marupurupu ya waziri, ndio maana hakutaka kuwa upande wa, mbona hakusema sasa nahamasisha Wanyabasi, nahamasisha Watimbaru, nahamasisha na Wairegi wale Wanyamwaga wale wabomolewa nyumba zao, tuingie barabarani tupambane na serikali ili mpate haki zenu. Na nataka nikwambie, kwa sababu namfahamu ndugu yangu, leo hii angekuwa naibu waziri hata wa maliasili na utalii, asingekuwa upande wa watu wa Nyanungu na asingekuwa anayafanya haya. Ukitaka kukumbuka, kabla mama hajaachia mkeka hivi karibuni, alikuwa anavaa shati la Mama Samia kila siku na alikuwa anamsifia mama kweli kweli. Lakini baada ya kugundua kwamba hayumo kwenye mkeka, sasa amegeuka kuwa mwasi. Anajaribu kutoa lugha chafu, na hizi ni hasira zile za kuondolewa kwenye nafasi ya unaibu waziri, ambao kimsingi mama alifanya vizuri na mimi nilimpongeza kwa sababu ilifika mahali kijana akapwaya. Kwa hiyo naomba Bwana Waitara ajitofautishe na wanaharakati wa upinzani.
Akiwa na shida zake na malalamiko ya wananchi afuate channel ya chama na serikali kuwasilisha malalamiko ya wananchi. Huyu Waitara amekuwa naibu waziri wa wizara tatu tofauti. Amekuwa naibu waziri wa TAMISEMI, amekuwa naibu waziri wa ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano, amekuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi. Kwa hiyo huyu mtu aliaminiwa na serikali. Sasa anafanya hata serikali na vyombo vilivyokuwa vinafanya vetting vijute kuona kwamba kumbe walimchagua mtu ambaye sio sahihi. Kwa sababu mtu aliyekula kiapo cha kuilinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekula kiapo cha kutunza siri za serikali, asingekuwa anafanya haya. Kama angekuwa na malalamiko yake, angefuata utaratibu. Na namshauri ajifunze kwa wenzake wa Loliondo, kwa sababu zoezi la aina hiyo hiyo limefanyika kule Loliondo. Wananchi baadhi walitaka kufanya vurugu pale, wakasababisha hata mauaji ya askari, wengine wakaumizwa, lakini baadaye swala liliisha, watu wakaenda. Sikusikia hata mbunge wa kule akipiga kelele, akitoa matamshi mabaya namna hii, akihamasisha Wamasai waingie barabarani, wajitokeze, wakutane, sijui wafanye nini. Ngorongoro vivyo hivyo. Wananchi wale wamehamishwa, wametolewa Ngorongoro, wamepelekwa Msomera. Sikuwahi kusikia mbunge wao akihamasisha vurugu pale, akitoa lugha za hovyo namna hii anazozitoa huyu ndugu yetu. Na mimi ni mwambie, kwa sababu anapitia Chama cha Mapinduzi, hajifunze. Tatizo la hawa watu wetu, mimi namshauri, tatizo la Waitara na hawa watu wetu wengine ambao hawataki kushaurika, wanaamini kwamba ukishakuwa mbunge basi wewe una akili nyingi kuliko watu wengine. Sisi ambao sio wabunge hatuna uwezo mzuri wa mambo au hatujui mambo. Hata ukimshauri anakujibu hovyo, anakuignore, anakuona kama mpumbavu. Sisi tumemtuma yeye atuwakilishe, tuko nyuma, asifikiri ana akili na uwezo mzuri sana kuliko sisi. Ni kwa sababu bungeni pale tunapeleka mwakilishi mmoja, lakini tungekuwa Kongo wangekuwa wanaenda wananchi wote, tungekuwemo wote na tungetoa mawazo yetu. Kwa hivyo wacha nitumie nafasi hii kufikisha message yangu kama najipa nafasi ya uwakilishi wa wananchi nje ya bunge, kwa sababu mwakilishi tuliyemtuma badala ya kuwakilisha wananchi, badala ya kutusemea, anaanzisha vurugu, anataka kutuhatarishia amani hapa, na sisi hatutakuwa tayari kwa hilo. Kuna hili swala wanatishia tishia, wanasema wako tayari kwa lolote. Waitara na yule kijana Tiboche diwani wanasema tuko tayari kwa lolote, hata kama ni udiwani mimi nitajiuzuru. Ukitaka kujiuzuru hutishii. Mimi nimekuwa diwani wakati ya Turu hapa, baada ya kutofautiana na wenzangu wa Chadema pale, baadhi ya viongozi tuliokuwa nao mle, lakini pia baada ya kuona Mheshimiwa Magufuli akifanya kazi nzuri, mimi niliamua kujiuzuru bila kutisha mtu. Sikumtisha Mbowe, sikutisha viongozi wangu, niliandika barua. Kwa hiyo nashauri Tiboche na Waitara, kama wana mpango wa kujiuzuru, wajiuzuru salama, na watatusaidia kwa sababu bado muda upo. Tutaingia kwenye uchaguzi mdogo pale, tutaweka diwani mwingine na tutaweka mbunge mwingine, na mimi nitachukua fomu ya Tarime vijijini. Wao wasijaribu kutisha watu. Hizi nafasi tumewapa, wasifikiri kwamba wao ni malaika. Tunaweza kuwaondoa au wanaweza kujiondoa kwa sababu katiba inawaruhusu, bila kutisha mtu, bila kuumiza wananchi. Naomba pia nikishauri Chama cha Mapinduzi, naomba nitumie nafasi hii kukishauri chama changu cha Mapinduzi kiwaite ndugu zetu hao, Bwana Tiboche na Bwana Waitara, wawasikilize, wawahoji, na ikionekana wana hatia, na kweli wana hatia hawa hata kabla hawajaitwa, basi waweze kuonywa, wapewe adhabu hata ya onyo, ili wasitupeleke mahala ambapo hapastahili. Sambamba na hiyo la kuwaita na kuwaonya, na washauri pia vyombo vya ulinzi na usalama viwaite hawa, viwahoji na viwafuatilie kwa karibu, kwa sababu mbunge anasimama hadharani anasema kuna watu wanaandika andika hapa taarifa, wanajifanya masnichi. Sasa tutaanza kuwafuatilia mmoja mmoja, kuwatafuta mmoja mmoja. Kuwatafutaje? Wanataka kuwafanya nini? Kwa sababu tu wengine hatuungani na mambo yao, hatuungani na hizo vurugu zao wanazotumia, ndio wanataka watutafute.
Watafutwe hawa wao kabla hawajatafuta wananchi, raia wema wa nchi hii, wahojiwe, na ikiwezekana kama watapatikana na hatia wapandishwe mahakamani wakajibu tuhuma zao, kwa sababu hawa watu wasijifiche kwenye kichaka cha kuwa Chama cha Mapinduzi, basi wakaamua wakataka kuhatarisha amani ya taifa letu, wakataka kuhatarisha amani ya ndugu zetu Wakurya wetu hapa Kuria wetu. Yaani watu wanyahariki kwa sababu ya watu wachache wapuzi. Kwa washughulikiwe wao kabla ya watu wengine kuumizwa. Nikazie pia kwenye hilo swala la wao kutaka kujiuzuru. Hawatakuwa kwanza kujiuzuru. Tulishajiuzuru, watu walishajiuzuru na wakarudia na wakarudia tena. Wanajiuzuru marais wa nchi bwana, na nchi zinaenda. Alijiuzuru Mheshimiwa Lowassa hapa akiwa waziri mkuu, ulisikia nchi imeingia kwenye machafuko. Kwa hiyo mimi nawashauri, kwa badala ya kutafuta sababu za kutaka wafukuzwe wafanye nini, ni vizuri wakajiuzuru ikiwezekana. Nasikia wana njama za kuhama vyama, wahame, ni haki yao pia. Waende Chadema, waende ACT Wazalendo, vyama vya siasa ni vingi, wakafanyie huko harakati. Chama cha Mapinduzi sio chama cha harakati, ni chama ambacho ni chama cha ukombozi, ni chama kikongwe, ni chama chenye heshima hapa duniani na Afrika. Kwa hiyo ni chama ambacho kina misingi yake na miiko yake. Harakati huko opposition. Naomba nihitimishe kwa kuishauri serikali. Naomba nishauri serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na rais wetu jemedari, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kama ifuatavyo. Wananchi wale wa kata za Kwihancha, Goronga na Nyanungu, kuna madai mengine wanayatoa ya msingi. Kwa nashauri kwenye yale madai ya msingi wasikilizwe. Mheshimiwa Rais wasikilize na yafanyiwe kazi. Kwa mfano, wale wananchi wanadai baada ya kuweka zile beacons au ya kuainisha hiyo mipaka, sasa hawataweza tena kwenda kunywesha mifugo yao, na mifugo yao ikiingia hifadhini inakamatwa. Sometimes imeonekana pia hata mifugo inapigwa risasi. Wananchi wale wanaokwenda kunywesha au kuteka maji kule wanakamatwa, na wengine pia inasemekana wanapotezwa kwa njia ambazo sisi hatuzijui. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumwomba mama yetu kipenzi, kwa mfano kama hii issue ya maji, wale wananchi wachimbiwe mabwawa kwenye hizo hizo buffers, maeneo ambayo yako wazi, waone namna ya kufanya, wapate mabwawa ya kunywesha mifugo, wachimbiwe visima, wa drilling zifanyike za visima virefu pale, wananchi wale wapate maji safi ya uhakika, ikiwezekana waweke na matenki kabisa na mabomba, wananchi wale nao wanufaike, kwa sababu pamoja na kwamba tunalinda wanyama wetu, pamoja na kwamba hifadhi yetu inaingiza mapato serikalini, lakini pia ustawi na maisha ya watu wetu ni muhimu kuliko kitu chochote. Ndio maana utaona diwani yule anasema, anatishia kwamba sasa hatutapiga kura, wananchi wangu hawatapiga kura, wanyama waandikishwe ndio wakapige kura. Kauli ya ovyo inatolewa na kijana mdogo ambaye tunategemea bado angeendelea kujifunza kwenye siasa, na ili kesho na kesho kutwa apate nafasi nyingine nzuri zaidi ya kutumikia taifa letu. Wanyama ni lini walipiga kura? Kwa hivyo badala ya kufika huko, hoja zile zisikilizwe na ziweze kutatuliwa. Kuna hoja ya ardhi, ufinyu wa ardhi. Ni kweli kwamba kwa sababu ya ongezeko la watu, kwa sababu tumezaliana. Kwa mfano hii GN ya mwaka 1968, mwaka 68 idadi ya watu waliokuwepo kata ya Kwihancha, Goronga na Nyanungu huwezi kukompea na sasa. Kwa maana yake watu wetu wameongezeka kwa kasi. Na sisi Wakurya unakuta mwanaume mmoja ana wake zaidi ya mmoja, ana wake 8, ana wake 6, ana wake 4. Kwa hivyo hata spidi ya kuzaliana ni kubwa sana kwenye maeneo haya. Sasa nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu ardhi yetu pia imepungua, ninamuomba Mheshimiwa Rais kupitia kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, ndugu yetu Chandi, Ambaye naamini yeye hayuko nyuma ya haya yanayofanywa na kina Waitara na wenzake, kwa kushirikiana na RC wafikishe maombi ya wananchi wale. Kuna baadhi yao wameniambia kwa sababu kuna ufinyu wa ardhi na kule sasa tena inaonekana hawezi kuongezewa ardhi, serikali kama ilivyofanya kwa wananchi wa Ngorongoro itangaze, mama yetu atangaze kwamba mwananchi wa Kwihancha, mwananchi wa Goronga, mwananchi wa Nyanungu aliyeko tayari, maeneo yako wazi Handeni, Tanga, yako wazi Morogoro, na sisi tutakuwa tayari. Na ninakuhakikishia Mheshimiwa Rais, wananchi wako pale kwa sababu ya uhaba wa ardhi, watakwenda ili mradi tu waandaliwe miundombinu mizuri kama walivyofanyiwa wananchi wa Ngorongoro. Wananchi wale wanaopakana na hifadhi, ukitangaza leo kwamba maeneo yapo, watu waende wagawiwe maeneo kwa ajili ya shughuli za ufugaji, kwa ajili ya shughuli za kilimo, na wasaidiwe kama walivyosaidiwa watu wa Ngorongoro kuhamisha mifugo yao na vitu vyao, na kuhakikishia hata diwani na Waitara watahamia kule Msomera, watahamia Handeni, ili watuachie hapa kuwe na amani na hakutakuwa na kelele tena. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba ninawashukuruni sana ndugu zangu kwa kuja. Wanadai baada ya kuweka zile beacons au ya kuainisha hiyo mipaka, sasa hawataweza tena kwenda kunywesha mifugo yao, na mifugo yao ikiingia hifadhini inakamatwa. Sometimes imeonekana pia hata mifugo inapigwa risasi. Wananchi wale wanaokwenda kunywesha au kuteka maji kule wanakamatwa, na wengine pia inasemekana wanapotezwa kwa njia ambazo sisi hatuzijui. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumwomba mama yetu kipenzi, kwa mfano kama hii issue ya maji, wale wananchi wachimbiwe mabwawa kwenye hizo hizo buffers, maeneo ambayo yako wazi, waone namna ya kufanya, wapate mabwawa ya kunywesha mifugo, wachimbiwe visima, wa drilling zifanyike za visima virefu pale, wananchi wale wapate maji safi ya uhakika, ikiwezekana waweke na matenki kabisa na mabomba, wananchi wale nao wanufaike, kwa sababu pamoja na kwamba tunalinda wanyama wetu, pamoja na kwamba hifadhi yetu inaingiza mapato serikalini, lakini pia ustawi na maisha ya watu wetu ni muhimu kuliko kitu chochote. Ndio maana utaona diwani yule anasema, anatishia kwamba sasa hatutapiga kura, wananchi wangu hawatapiga kura, wanyama waandikishwe ndio wakapige kura. Kauli ya ovyo inatolewa na kijana mdogo ambaye tunategemea bado angeendelea kujifunza kwenye siasa, na ili kesho na kesho kutwa apate nafasi nyingine nzuri zaidi ya kutumikia taifa letu. Wanyama ni lini walipiga kura? Kwa hivyo badala ya kufika huko, hoja zile zisikilizwe na ziweze kutatuliwa. Kuna hoja ya ardhi, ufinyu wa ardhi. Ni kweli kwamba kwa sababu ya ongezeko la watu, kwa sababu tumezaliana, kwa mfano hii GN ya mwaka 1968, mwaka 68 idadi ya watu waliokuwepo kata ya Kwihancha, Goronga na Nyanungu huwezi kukompea na sasa. Kwa maana yake watu wetu wameongezeka kwa kasi. Na sisi Wakurya unakuta mwanaume mmoja ana wake zaidi ya mmoja, ana wake 8, ana wake 6, ana wake 4. Kwa hivyo hata spidi ya kuzaliana ni kubwa sana kwenye maeneo haya. Sasa nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu ardhi yetu pia imepungua, ninamuomba Mheshimiwa Rais kupitia kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, ndugu yetu Chandi, ambaye naamini yeye hayuko nyuma ya haya yanayofanywa na kina Waitara na wenzake, kwa kushirikiana na RC wafikishe maombi ya wananchi wale. Kuna baadhi yao wameniambia kwa sababu kuna ufinyu wa ardhi na kule sasa tena inaonekana hawezi kuongezewa ardhi, serikali kama ilivyofanya kwa wananchi wa Ngorongoro itangaze, mama yetu atangaze kwamba mwananchi wa Kwihancha, mwananchi wa Goronga, mwananchi wa Nyanungu aliyeko tayari, maeneo yako wazi Handeni, Tanga, yako wazi Morogoro, na sisi tutakuwa tayari. Na ninakuhakikishia Mheshimiwa Rais, wananchi wako pale kwa sababu ya uhaba wa ardhi, watakwenda ili mradi tu waandaliwe miundombinu mizuri kama walivyofanyiwa wananchi wa Ngorongoro. Wananchi wale wanaopakana na hifadhi, ukitangaza leo Kwamba maeneo yapo, watu waende wagawiwe maeneo kwa ajili ya shughuli za ufugaji, kwa ajili ya shughuli za kilimo, na wasaidiwe kama walivyosaidiwa watu wa Ngorongoro kuhamisha mifugo yao na vitu vyao, na kuhakikishia hata diwani na Waitara watahamia kule Msomera, watahamia Handeni, ili watuachie hapa kuwe na amani na hakutakuwa na kelele tena. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba ninawashukuruni sana ndugu zangu kwa kuja na asanteni kwa kunisikiliza. Tatizo kubwa pale ni ufinyu wa ardhi, kwa serikali ione kama hakuna namna ya kuwaongezea eneo pale, basi ingawa kwa sababu kitu ambacho naona kama hakitawezekana, Mheshimiwa Rais atangaze, atutafutie maeneo, aseme ni nani yuko tayari kutoka Tarime, Kwihancha, Goronga na Nyanungu twende, na nakuhakikishia wananchi wengi sana watahamia kule na watahamia. Ni kweli kwamba wakati Mungu anaumba dunia aliumba binadamu na wanyama, na kwa sababu wanyama hawapewa uwezo wa kusema, kwa hivyo binadamu ndio wanatakiwa kuwa wasemaji wa wanyama na kuwalinda wale wanyama ili na wao waendelee kuishi. Hii hoja ya kusema eneo liongezwe ili waweze kuruhusiwa kuchunga kwenye hifadhi, waendelee kufanya shughuli za kibinadamu mle kwenye hifadhi, na mimi na siungi mkono sana. Ndio maana nashauri, kwa sababu ardhi imepungua, tutafutiwe ardhi nyingine nje ya mkoa wa Mara na nje ya Tarime ili watu wetu waweze kuhamia huko. Nataka nikwambie kwamba walishirikishwa. Senapa wali create awareness kwa wale wananchi. Walifanya vikao na wananchi wa Kwihancha, wananchi wa Goronga, lakini pia mpaka na wananchi wale wa Nyanungu. Isipokuwa na zoezi hili, kama unakumbuka Dina, lilianza mwaka jana. Huku Kwihancha, Goronga walianza mwaka jana. Lakini baadaye lile zoezi likasimama kwa maana ya maeneo ya Nyanungu. Kwa nini lilisimama? Diwani yule alianza kuintervene. Tiboche anagomesha, anasema tunataka majadiliano upya. Ni sawa tumezungumza, lakini tunataka tukae mezani tufanye majadiliano upya. Including hiyo unayosema kwamba wanasema walitaka waonyeshe wao mipaka yao. Wao hawawezi kuonyesha. Serikali kupitia wizara hiyo yenye nani au ya ardhi ndio wanajua GN ya mwaka 1968 namba 235 ilikuwa inasema nini. Kwa hichi walichokifanya ndicho sahihi. Wananchi wanacholilia wao wanasema mwaka 2013 kuna wataalamu walienda wakawaonyesha. Utaona kuna alama zile Waitara anaonyesha kwamba unaona walikuja wakachora hapa, lakini sasa hii GN wanadai imeingia tena kwenye maeneo yao. Wale wataalamu wa 2013 walipotoka, ni kama walijiongoza vibaya, walitafsiri vibaya GN. Kwa hiyo walifanya makosa. Sasa hao waliokuja wanasahihisha yale makosa ya wale waliofanya kama binadamu. Kiuhalisia hata hiyo GN wanaoisema kina Waitara 238 wanapotosha. GN halisi inayofanya kazi pale ni namba 235 ya mwaka 1968.
Ana kingine mkuu wa.
Mpaka hivi tunavyozungumza hakuna faida yoyote ambayo halmashauri yetu ya Tarime DC inayapata kutokana na hifadhi. Na kimekuwa kilio cha muda mrefu. Wanasema kuna hifadhi, tunasema kuna hifadhi, hifadhi iko kwetu. Ukianzia Kipaso kule mpaka kwenda huko Nyanungu, hifadhi iko Tarime. Lakini mbona hatunufaiki na hifadhi? Mbona hatupati mapato yoyote kutoka hifadhini? Ni kwa sababu pia hakujafanyika uwekezaji mzuri upande huu wetu huu. Na endapo naamini kwamba huu mgogoro ukiisha, wawekezaji wakapatikana, zikawekwa hoteli za kitalii na nini, halmashauri inaweza kukusanya hoteli levy na mapato mbalimbali, hata service levy na kadhalika, kwa kiasi kikubwa sana kuliko ambavyo ipo sasa. Hatupati chochote. Kwa hiyo ninaamini kwamba hiyo bafa ikiachwa wazi ikawa free na tukapata wawekezaji wakapatikana, tutapata mapato mazuri sana ambayo yataiwezesha halmashauri yetu kutekeleza miradi mbalimbali kwa faida ya wananchi wetu. Ukija kwenye hii habari ya ilitoa vibali, ilisema watatoa vibali kwa ajili ya watu kuwinda baadhi ya wanyama ambao kimsingi hata mabucha ya wanyamapori yataanzishwa ili wananchi waweze kuwa wanapata hiyo vitoweo. Kimsingi sijajua kwa hapa kwetu kama hivyo vibali watu wamekuwa interested kuvifuatilia, lakini naamini kwamba milango iko wazi na ikiwezekana basi hiyo kazi itafanyika na tutakuwa tunapata hiyo vitoweo na tutasaidia kuimprove pia maisha ya wananchi wetu, mtu mmoja mmoja watakao kuwa wameanzisha hayo mabucha. Karibu.
Asante. Kwanza kabisa wananchi hawakubaliani na bikoni zilizowekwa kwa sababu hawakushirikishwa, zimewekwa kwa nguvu. Kuna mashamba ya watu yameenda ambayo waliridhiwa na hata na babu zao. Kwa hiyo wananchi wa Nyanungu hawakubaliani kabisa na hizo bikoni. Vile vile na sisi CCM hatukubaliani kabisa. Kama sisi uongozi wa kata na vijiji vile ambavyo vinapakana na hifadhi hatukubaliani kabisa na bikoni zilizowekwa. Kama zingekuwa za halali tungeshirikishwa na hata wananchi wangeshiriki kuziweka. Lakini sasa unakuta askari utafikiri hapa ni DRC Congo, askari walipo ni wengi mno. Au vile vile GN zilizowekwa sio zile zinazotajwa kwenye GN ya mwaka 1968, hizi wameweka zingine mpya. Kwa hiyo kwa ufupi, hatukubaliani kabisa na bikoni zilizowekwa. Wananchi wa Nyanungu hawakubaliani. Chama cha Mapinduzi kata ya Nyanungu hakikubaliani. Chama cha Mapinduzi kijiji cha Kegonga na Nyandage hawakubaliani na bikoni zilizowekwa.
Kuchochea wananchi kwamba wagome wasishiriki, lakini wananchi wao wanakubaliana. Hilo jambo likoje kama wewe mkazi wa hapo?
Unajua wana mbunge wala diwani hawachochei. Hizo ni nani wanatengeneza tu kuwa mbunge anachochea. Mbunge achochei wala diwani achochei, isipokuwa wananchi wenyewe wanataka haki yao. Na mimi ninachojua, yaani ile vita itaendelea kuwepo, haitakuwa imeisha, kwa sababu kama wangewashirikisha hiyo vita ingeisha, nao wangeshiriki kuweka bikoni. Lakini sasa hata walioshiriki kuweka, naamini hata maisha yao sidhani kama wataishi Kegonga, kwa sababu watu hawatakuwa na sehemu ya kulima, sehemu ya kuhama hawana, wala mbunge achochei wala diwani achochei. Ni wananchi wanataka haki yao, mipaka iwekwe kama GN ya mwaka 1900. Sisi tunamuomba mama yetu Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atuonee huruma sana. Wale watu hawana sehemu ya kwenda. Yaani hata sasa hivi wengi wamechanganyikiwa. Yaani atuhurumie, awasaidie wale wananchi warudishiwe eneo lao. Bikoni ziwekwe kama GN ya mwaka 1968 inavyoelekeza, sio kuweka kama wanavyofikiria wenyewe.